Kipindi.
Okay? Hii ni Jifunze Leo YouTube channel. Kama kawaida, usikose kusubscribe hii channel ili wewe kwanza kupokea vipindi vyetu kila tunapoweka. Don't miss to subscribe, share, like and comment. Okay, leo tunaenda kujifunza silabi hizi hapa kama unavyoziona. Okay? Leo tunaenda kujifunza silabi hizi hapa kama unavyoziona. Kichwa chetu cha somo, our heading inasema hivi, says that kusoma na kuandika, reading and writing, reading and writing. Kwa hapa tunazo silabi huru na silabi changamano. We have got a complex syllables and simple syllables for Kiswahili. Tuanze na silabi huru. Silabi zetu huru, kuna hii mstari wa kwanza, this line. Let's start with this line. Ngoja tuanze na huu mstari. Okay? Mstari huu wa kwanza tuna hii hapa tunasoma ka, ke, ki, ko, ku. Okay? Hivyo ndivyo ambavyo tunasoma. That's how, or this is how we read these syllables. Ka, ke, ki, ko, ku. Au unaweza ukaanza mwishoni, or you can start at the end here. Ku, ko, ki, ke, ka. Hivyo ndivyo silabi zetu unaweza ukasoma. The second line, mstari unaofuata ni huu hapa. Huu hapa ndio unaenda kusoma sasa. Hizi silabi zinasomwa kama ifuatavyo. These syllables we read as a follow. Okay? Ma, me, mi, mo, mu. Okay? Ma, me, mi, mo, mu. Au unaweza ukaanza mwishoni, or you can start at the end. Mu, mo, mi, me, ma. Okay? Let us see the last syllables. Mstari wa mwisho ni silabi changamano. In English we say complex syllables. Okay? Cha, che, chi, cho, chu. Tena cha, che, chi, cho, chu. Unaweza ukaanza mwishoni, you can start at the end. Chu, cho, chi, che, cha. Au unaweza ukaanza popote, or you can start anywhere. Okay, for example, cho, che, chu, chi, cha. Okay, now let us form words. Sasa tunaenda kuunda maneno kutokana na hizi silabi. Tuna maneno mengi hapa yanaweza yakatokana na nini? Na hizi silabi. Hivi ndivyo ambavyo unaweza ukajifunza kusoma na kuandika lugha ya Kiswahili. This is how you can learn how to read and write the Swahili language words or form Swahili language words. Hivi ndivyo ambavyo unaweza kaunda maneno ya lugha ya Kiswahili. Hapa tuna maneno mengi sana. Mfano, tuna neno kama vile macho.
Mimi naona hapa kuna macho. Tunachukua hii ma na hii cho. Kwa hiyo tutapata nini? Tutapata ma, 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 cho. Macho. Eyes. In English, eyes. Hayo ni nini? Macho. Kutoka kwenye hizi nini? Hizi silabi. Lakini kuna maneno mengine ambayo tunaweza tukaunda kutokana na hizi nini? Silabi. Okay. Choma. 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 Simply you can say burn with a fire, okay? Fire. Choma. Choma. Maneno mengine ambayo tunaweza tukapata, other words are like chuma. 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 Chuma, simply in English we say iron. Iron. Chuma. Hivi ni maneno ambayo tunaweza tukafanya nini? Tukapata kutoka kwenye nini? Kwenye hizi silabi. Lakini kuna maneno mengine yapo hapa. Choka. Tuna hapa choka. Choka. In English, choka we say tired. Tired. Choka. Maneno mengine tunaweza tukapata maneno kama vile kucha. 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 In English we say nails. Nails. Kucha. Kucha. Kwa unajua Kiswahili neno kucha sio geni kwako. Kucha. Lengo ujue kusoma na kuandika. Hapa tunaweza tukapata pia neno cho mo ka. Chomoka. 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 Okay? Basi usikose kusubscribe channel hii, lakini pia tunakupa nafasi ya wewe kuweza pia kuunda maneno mengine kutumia hizi silabi. Unaweza ukaunda maneno mengine na kuandika kwenye comment hapo kuonyesha kwamba umekubali. So you can try to form other words by using these syllables and write down there at the comment to show that you have understood. Andika hapo chini kwenye comment kuonyesha kwamba umeweza kufanya nini? Kuunda maneno. Simu yako hapo itakusaidia. Unda maneno ambayo unaweza ukayapata kutoka kwenye ka, ke, ki, ko, ku, ma, me, mi, mo, mu na cha, che, chi, cho, chu. My name is Paul Mgaya. Welcome to my channel. Don't miss to subscribe, share and like. You are learning where, at which country. We love you and we care you. We'll bring other lessons for you to understand more. Popote ulipo nchini, popote ulipo duniani, tutaendelea kuletea vipindi, uwe US, uwe America, uwe US, uwe German, uwe Arabs kule Oman. Kuna rafiki yetu mmoja na comment sana kutoka Oman kule. We love you, okay? We care you. Welcome to our channel and we'll Continue to give you nice lesson for you to understand language of Swahili. Thank you